Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni Kennedy Mong'are Okong'o, ni seneta wa zamani wa kaunti ya Nyamira akitoa kauli zake hapo. Kwingineko ni kwamba mzozo unazidi kutokota katika soko la bidhaa la Mwariro baada ya pande mbili za viongozi kupigania usimamizi. Hivi leo baadhi ya viongozi waliofanya kikao na wanahabari wanamtaka gavana wa Nairobi kuingilia kati ili suluhu ipatikane, kwani mzozo huo umechangia pakubwa kuharibu mazingira ya biashara.
Traders waliamua March 3rd wakaita mkutano ya kwanza na wakaamua watachaguana, wakafanya notice, wakaemphasize, wakaita watu, wakajaribu kuita watu hata kwa mtandao, tukutane ndio tuweze kupanga hii uchaguzi. Na wakati tulikutana tulisema ni tarehe 31 mwezi wa 3, that is March.
Election kufanyika, hawa hawakuwa aware election inafanyika. Hawakukuwa aware juu ya nini? Stalls zao hakuna kitu iko ndani. Mtu yote anafanya business hapa, ana land hapa every asubuhi, lazima ajue any movement inaendelea hapa ndani. So kama county yenyewe hawawatambui, sisi tutawatambua kama nani?
Kwa naomba aje Bwana Sakaja, nafikiria hii soko iko under county government. Sisi ile kazi tulikuwa tunaomba, hata kama tulinyimwa stalls, sisi kama wana jua kali, sisi tunafanya ziwani jua kali, sisi ni mechanic. Ile pia ni kazi tu ya kubahatisha, hatujaandikwa kazi, tunafanya kazi ya kungoja. Nilikuwa naomba Bwana Sakaja, kazi iko hapa, hata kama ni ya kufagia, tulinyimwa stalls sawa, lakini hii kazi ya kufagia Bwana Sakaja, si nilikuwa naomba hata tusaidie hiyo pande.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo inaniruhusu nilikunje jamvi hili la taarifa za yanayojiri. Mengi zaidi utakuwa unayapata kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 7. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva na kutakia sikukuu njema. Kwaheri.